Adhabu yake inategemeana, kwa sababu hiyo ni, mimi nafikiri hiyo ni madai, hiyo ni kesi ya madai. Kwa hiyo inategemeana Yanga wameomba walipe shilingi ngapi. Kama amelipwa labda amesema anataka kulipwa milioni 500, labda milioni 100, basi anataka kulipwa milioni 100, na mahakama ikaamua kwamba milioni 100 imeweka nyingi mno, tunapunguza, labda tunaweka milioni 50, milioni 200, milioni 100. Hiyo ni maamuzi ya mahakama sasa. Kwa sababu kwa mujibu wa sheria hiyo ni kesi ya madai, ni madai hayo kwa sababu ya kuharibu brand ya mtu. Kwa hiyo kitakacho adhabu kutoka pale ni inategemeana Yanga wao waliombwa walipe shilingi ngapi katika kufidia brand yao ilivyoharibiwa. Kwa hiyo adhabu tokotoke depend na Yanga wenyewe, kwa sababu wanaweza wakatamka hela nyingi, lakini kwa mujibu wa sheria kesi ya madai ukishindwa kulipa basi unapelekwa gerezani. Ukipelekwa gerezani, Yanga atawajibika sasa kumhudumia kwa ajili ya chakula na kila kitu atakachochagua kwamba anataka kula kitu fulani. Kwa hiyo Yanga atamhudumia akiwa gerezani mpaka atakapokuwa amelipa, na atakapokuwa analipa sasa atafidia pamoja na chakula ambacho Yanga alikuwa anamlipia. Ndio utaratibu wa kesi za madai, kwa sababu ukishindwa kulipa basi utaenda kukaa gerezani wakati ndugu zako au mwenyewe unatengeneza utaratibu wa kulipa, lakini mwenye kuhudumia ni mrufani ambaye ni Yanga, atakuwa anakulipia chakula na kila kitu mpaka utakapotoka au mpaka utakapokuwa umemaliza malipo. Lakini malipo hayo lazima ujue kwamba utafidia pamoja na chakula alichokuwa anakuletea.
Kama utashindwa kutolipa hicho kiasi,
Wewe utaendelea kukaa gerezani, utaendelea kukaa gerezani. Baadaye klabu itakazia hukumu, basi itabidi uhukumiwe kama mfungwa wa kawaida gerezani.
Kwa hiyo kumbe kwenye hili unaweza ukafungwa moja kwa moja.
Ndio, kama ukishindwa hata kulipa, ikaonekana imeshindikana kabisa kulipa, hakuna njia nyingine, sasa inabidi utumikie kifungo sasa.
Kwa hiyo ni jambo zito.
Ni jambo zito. Unajua mimi wanawaambia kwamba usipende siku zote, usikubali kuwa na kesi mahakamani. Kuwa na kesi mahakamani ni sawasawa, vitu ambavyo mimi wanaviogopa, kuwa na kesi mahakamani na kuwa labda kuwa mgonjwa hospitali, lolote linaweza katokea, alafu kashangaa wewe ulikuwa unachukulia dharau, ulikuwa unachukulia jambo la utani, lakini mwisho unaanza kushangaa matokeo ya kesi yalivyoamuliwa yatakushtua hata wewe mwenyewe, yatakuumiza na yatakuletea athari. Kinachotakiwa kama yeye amekataa, ina maana kwamba yeye ina maana na ushahidi kamili juu ya jambo alilokuwa anazungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa hiyo yeye atatakiwa kuthibitisha, ndio jambo la msingi, kwa sababu Yanga anachozungumzia ni kwamba taasisi yao imeathirika kwa njia moja au nyingine, ambayo ni Young Africans. Kwa hiyo yeye anachotakiwa kuthibitisha, ila ambacho mimi ningeshauri, haya majambo yako mara nyingi sana huwa yanatokea, lakini huwa mara nyingi zinatumika busara tu. Kwa wewe ambao unaona inawezekana uliwakosea wenzio, basi unaomba msamaha na amaliza. Lakini nilichokiona hili jambo lina mambo mengi, lina maneno mengi sana ya watu wanaweza kashawishiana, makelele ya watu wakakupampu, bwana usikubali fanye hivi. Lakini la msingi ni kujua kwamba hili jambo ni la kwako peke yako. Siku utakaposimama kizimbani kujitetea utakuwa wewe mwenyewe, lakini kama na ushahidi wa kutosheleza juu ya yale aliyoyazungumza, basi mimi nafikiri, na ndio maana nimekana na msimamo huo kwamba yeye hawezi kuomba radhi wala chochote kile.
Kwa jinsi ambavyo ulivyoliangazia na kile ambacho umekizungumza, ingawa bado halijawekwa bayana kisheria, wewe unaweza ukaitafsiri vipi? Ni jambo ambalo huenda likamtia matatizoni au la?
Mimi ambacho nasema na nimekuwa nikizungumza, wachambuzi wanavuka mipaka. Na nimekuwa nikisema haya, mimi nimekuwa nikipingana na watu wengine wanasema inawezekana mimi nazungumza vipi, lakini mimi nasema wachambuzi wanaongea vitu ambavyo wana uhakika navyo. Hiyo lazima niseme ukweli. Hii vitu vitakuja kuwaletea shida mbele ya safari, kwa sababu masuala ya rushwa, unapozungumzia rushwa sio jambo la mchezo, kwa sababu unataka lazima uwe na ushahidi nalo. Lakini sijajua vizuri the way alivyozungumza, na kwa sababu yeye atakuwa na wanasheria na upande mwingine atakuwa na wanasheria, sielewi tafsiri ya jinsi maneno aliyozungumza atakuwaje. Lakini katika hali ya kawaida ni kuwa makini sana, kwa sababu Unapoharibu brand ya watu lazima yamekuwa yakiachwa mara nyingi sana ya mambo. Mtu anamsema mtu, anamsema kiongozi, anasema klabu, lakini watu ananyamaza tu, wachukue hatua zozote. Watu wanaacha uchambuzi wa michezo yenyewe, wa mechi zenyewe, wa timu yenyewe, wanapitiliza mipaka, hata ladha ya kusikiliza hoja, utaalamu wa mpira ndio tunatarajia, lakini unakuta mengi yanakuwa ni mipasho, kulaumiana, kusemana, ndio aliyobaki kwa wachambuzi. Kwa lazima wajaribu kujirekebisha, lakini the way ninavyoona mimi, ningekuwa mimi, kwa sababu sisi wote ni wadau wa mpira, basi ningeomba radhi kwamba jamani, naomba radhi, li jambo liishe, lakini tukisema kwamba jambo liendelee, kesi ni kesi, sina uhakika kwamba ataweza kuproduce vielelezo kamili vitakavyoweza kumsaidia kuthibitisha hili jambo ambalo linazungumzia habari la rushwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ninavyoona mimi, mtu akulimalize jambo ni Oruma mwenyewe, baada ya kusikiliza maneno ya wengine wachochezi na nini, lazima jaribu kuliangalia kwamba jambo linamhusu yeye. Lakini pili ni kwamba lazima kuwe na tabia za wachambuzi, wajifunze kuanzia sasa hivi, wachambue mpira, waangalie wenzao Ulaya. Hawazungumzia habari ya rushwa, hawazungumzia habari ya nini, hawazungumzia kitaalamu mambo ya mpira. Lakini pili, ningewashauri TFF nao na bodi ya ligi watakapokuwa wamemaliza ligi, wakati kufanya amendment ya kanuni au marekebisho ya kanuni, basi mimi nafikiri kuna umuhimu ukiangalia kwenye kanuni ya 40 mpaka 47 inazungumzia udhibiti kwa waamuzi, udhibiti kwa wachezaji, udhibiti kwa klabu, udhibiti wa viongozi, udhibiti kwa maafisa wa shirikisho, unazungumzia wale wasimamizi wa michezo ama mechi kamishna tu, lakini haizungumzii wapenzi wa mpira. Kwa hiyo mnafikiri sasa katika marekebisho yajayo wangeweka hata udhibiti kwa wapenzi wa mpira na wadau kwa mpira kwa ujumla, ili hata mtu akijitokeza, mtu akazungumzia akamtukana klabu nyingine, akamtukana kiongozi, akamtukana TFF, basi achukuliwe hatua na adhabu ziwe, kwamba mtu yoyote hata kama ni mpenzi wa mpira tu, sio kiongozi, hata kama ni mdau wa mpira amefanya kosa hilo, iainishwe klabu adhabu zake. Adhabu wenzetu Ulaya wanaweza kukufungia usiingie uwanjani. Ni mmoja adhabu kwa wale ambao sio viongozi wa timu, ni wadau tu wa mpira, wanafungiwa kutokuingia uwanjani. Unaweza kuambia usiingie uwanjani kwa mwaka mzima, usiingie uwanjani katika miezi 6. Hiyo ni moja ya adhabu za wenzetu huko, ambazo kwa wapenzi wa mpira ambao sio viongozi. Kwa hiyo na si wenyewe kuna umuhimu wa kufanya marekebisho ya kanuni ili adhabu zitoke hata kwa wapenzi na wadau wa mpira ambao wanazungumza mambo ambayo hawana uhakika nayo.
Na wito wako ni upi kwa Watanzania, hasa kwa wachambuzi wa soka na wadau wa mpira wa miguu kuhusiana na haya ambayo yanaendelea kwa sasa?
Mimi nazungumzia hasa wachambuzi na nyie watangazaji, haya mambo lazima muwe na balance story, kwa sababu nilichokiona mimi, vilabu hivi vikubwa vimeamua kugawanya waandishi wa habari, kugawanya wachambuzi. Hili jambo wanaingia kwenye mtego mbaya sana wachambuzi. Mimi ambacho nawaasa ninyi waandishi wa habari pamoja na wachambuzi kwamba lazima muwe na makini na mambo ya namna hii, na ndio maana unakuta kwamba mimi huwa nashangaa wachambuzi wengine au waandishi wa habari wengine, mchambuzi anachambua, anapofika kwenye timu fulani dhahiri kabisa anaonekana anaisupport ile timu. Sasa ukianza kufikiria kwamba anaondoa ukweli ulivyo, anaanza kuzungumzia kwa ajili ya kuipendezesha timu fulani. Sasa hapo hatuzungumzii rushwa kwa timu. Hata ninyi waandishi wa habari sasa tutazungumzia na wachambuzi tutazungumzia rushwa kwamba wanapewa rushwa ili waikandamize timu fulani. Kwa hiyo mimi nafikiri waangalie ethics za uchambuzi, ethics za uandishi wa habari, mziheshimu kama ambavyo wenzetu. Na ndio maana sasa wengine wamefika mahala sasa wanasema wachambuzi kuanzia sasa hivi, acha utangazaji, uchambuzi wa masuala ya soka uchambuliwe na watu ambao walikuwa wana familia ya soka. Tunazungumzia viongozi walioongoza mpira, tunazungumzia makocha, tunazungumzia wachezaji waliocheza manguli wa football. Ndio tumefika mahala sasa hapa watu wanasema haiwezekani, kwa sababu hawa watu wengine uchambuzi wao wanaonekana yani hawana uwezo mkubwa, wameingia kishabiki au wameingia kiajira zaidi. Kwa hiyo ndio maana na mimi nasema utafika mahala sasa TFF au bodi ya ligi hata wizara kwamba yoyote ambaye atakuwa mchambuzi Basi aonyeshe amewahi kucheza mpira lini mpaka lini, amekuwa kuwa kocha, amewahi kuwa kiongozi, amewahi kuwa mwamuzi. Nafikiri hapo ndio tutakapofika mahala watu wataheshimu taaluma yao.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.